Amen. Shalom, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo tuko siku ya 23. Tuko siku ya 8 ya mfungo wetu, mfungo wa siku 23. Somo la leo na maombi ya leo, nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza kumtumia malaika katika maombi yako ya mwaka huu wa 2023. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ile 91, nitaenda kwa haraka na kwa kifupi. Mungu akinipa neema siku nyingine nitafundisha kwa kirefu sana somo la malaika. Zaburi ya 91 na mstari wa 11, neno la Mungu inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Hili neno shetani alilitumia alipokuwa akimjaribu Yesu. Akamwambia Yesu, kama wewe kweli mwana wa Mungu, jirushe, maana imeandikwa Mungu atakutumia malaika wake wakulinde usije ukajikwaa. Shetani anajua kusudi la Mungu kuwaweka malaika, ila wanadamu wengi, watu wengi wanaoomba waliokoka hawajui kwa nini malaika yupo. Leo nataka kufundisha jinsi ya kumtumia malaika wako katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika ni viumbe vya Mungu, vimeumbwa na Mungu. Mungu ameviumba kwa ajili ya matumizi yake yeye. Kwa hiyo unaweza kusema ni messenger wa Mungu. Lakini Mungu ameweka malaika pia kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu. Sawa sawa na kitabu cha Ibrania sura ya 1 na mstari wa 14, anasema, tazama nimeweka malaika kwa ajili ya kuhudumia wanadamu, wale ambao wataurithi wokovu. Wanaorithi wokovu ni mimi na wewe. Mungu ameweka malaika kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaowekwa na Mungu. Mungu ameweka malaika wake. Kule mbinguni kuna malaika wake, wana kazi maalum. Kazi ya kwanza ya wale malaika, malaika wako aina nyingi tu. Neno la Mungu inasema katika Mathayo 26 na ule mstari wa 53, Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba nina uwezo wa kumwambia Mungu anitumie jeshi la zaidi, zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Kwa hiyo kuna malaika wengi, kuna maelfu ya malaika. Wengine wana maumbo ya wanadamu, wengine wanaweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama, wengine wanaonekana kwa macho ya rohoni, wengine hawaonekani kabisa. Ila malaika wapo. Malaika ni wakubwa, wanatisha, lakini wanapofika katika macho yetu wanabadilika kulingana na uwezo wetu wa kuwaona. Sasa malaika kule mbinguni kuna 7, kuna malaika ambao wakuu wako 7. Nitafundisha kwa ndani zaidi kipindi kingine, lakini leo tuko kwenye maombi, nataka nikufundishe vitu ambavyo vitakusaidia kuomba. Amen. Kwa hiyo malaika hao wanaokaa na Mungu, kazi yao kubwa ni kulinda utukufu wa Mungu, kuhakikisha ule utukufu wa Mungu unaendelea kuwepo, unaendelea kumzunguka pale mbinguni. Lakini namba 2 ni kuhakikisha kazi za Mungu zinafanyika kwa ufasaha na kwa wakati ulio sahihi. Neno la Mungu linasema ulituma neno lake kwa ajili ya kuwaokoa na kuwaponya. Mungu anapolituma neno, malaika anaenda na lile neno. Anayefanya kuwa neno lifanyike ni Roho Mtakatifu, na anayekuwa ni neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hivi vitu vinne huwa vinategemeana: neno la Mungu, malaika, Yesu, Roho Mtakatifu. Vyote vinategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika kazi yake ni kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika. Ya pili, anahakikisha sifa na utukufu, wanamwimbia Mungu, wanamwabudu Mungu. La nne, wanahakikisha ya kwamba maombi ya watakatifu yanamfikia Mungu. Wao ndio wanabeba maombi, wanachukua maombi toka chini wanapeleka juu. Wao ndio wanabeba sadaka za watakatifu toka chini kwenda juu. Ni kazi ya malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao pia ndio wanalinda patakatifu pa patakatifu. Lakini jambo lingine, hawa malaika ambao Mungu ameweka kwa ajili yetu, kazi yao nini? Namba 1, kazi yao ni kutulinda. Namba 2, kazi yao ni kutuongoza. Namba 3, kazi yao ni kututoa katika vifungo vyetu. Namba 4, kazi yao ni kupambana na maadui zetu. Namba 5, kazi yao ni kutuonyesha njia iliyo sahihi. Sasa, kwa nini tunaomba kuhusu malaika?
Usipoombea malaika wako, malaika wako anakuwa dormant. Dormant angel ni malaika ambao wapo tu hawafanyi kitu, wameganda tu. Kwa nini wameganda? Kwa sababu hujui jinsi ya kuwatumia. Lakini kuna malaika ambao wanakuwa active. Active maana yake ni ambao wanakuwa wako tayari kufanya vitu mbalimbali sawasawa unavyoagiza. Unawezaje kuwafanya malaika wawe active muda wote? Namba moja, ni lazima uwe unaomba. Lazima uombe, kwa sababu malaika wanaisikia sauti na wanatii sauti ya Mungu na wanatii neno la Mungu. Malaika hawataki kuabudiwa, hapana. Malaika wenyewe hawaabudiwi, ila wao ni messenger wa Mungu. Kwa hiyo unapoomba Mungu mara kwa mara na kusoma neno la Mungu na kuwa mtakatifu, kukaa katika utakatifu, malaika wanakuwa active kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni mambo ambayo yatafanya malaika wako awe na nguvu upya na afanye kile unachotaka kufanya. Jambo la kwanza, mwambie Mungu, nataka nianze kuona malaika wangu akinihudumia sawasawa na neno lako la Waebrania 1 sura ya 4:14. Kwa hiyo naambie Mungu, nataka malaika aanze kunihudumia. Malaika uliyeniwekea Baba, ninaomba aanze kunihudumia. Malaika uliyomweka kwa ajili yangu Baba, ninaomba huyo malaika aanze kunihudumia. Namba mbili, inabidi umwambie Mungu, nataka nione malaika wangu akinitangulia kila mahali, na kweli huyo malaika ijulikane kuwa yupo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo sura ya 12 na mstari wa 15, Petro alivyokuwa dunia gerezani, malaika alienda alimfungulia gereza, akamwambia Petro nifuate. Petro akamfuata. Waliporudi mahali walipokuwa wanafanya ibada na watakatifu wengine, neno la Mungu linasema Petro akagonga mlango, watu wakaogopa. Walipofungua wakasema hapana, huyu sio Petro, huyu ni malaika wa Petro. Maana yake nini? Maana yake kuna watu wanaweza wakamtambua malaika wako, na wale walikuwa wanamtambua, wale walikuwa wakisali na Petro, Petro alikuwa akiongoza, waliweza kumtambua malaika wa Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alifanana na Petro. Kwa hiyo malaika wana tabia kufanana na watu wanaoongoza. Namba 4, mwambie Mungu, ninaomba malaika wangu anitangulie nisije nikajikwaa mahali popote, mahali popote nitakapoweka mguu wangu nisije nikajikwaa. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 91:11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hili neno ndilo Ibilisi alilolitumia kumjaribu Shetani. Watu wengi leo wanaanguka kwa sababu hawajui ya kwamba malaika yupo. Yesu alipotambua hilo neno, alipoona shetani anaongea, akamwambia, oh, imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, mwambie Mungu, lile jeshi uliloliweka la malaika kunizunguka, naomba wanizunguke kila wakati, kila saa. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili unamuona Gehazi na Elisha wanazungukwa na maadui. Gehazi anapiga makelele, Elisha ameenjoy. Elisha amesema, oh, nakushukuru Mungu kwa kuwa walio upande wetu ni wengi kuliko ninaowaona. Gehazi anapiga kelele kwa sababu haoni, lakini Mungu, Elisha alivyoomba Mungu amfungue macho Gehazi aweze kuona, Gehazi aliweza kuona lile jeshi kubwa la malaika. Na wewe mwambie Mungu, ninaomba niingie katika level ya kufunguliwa macho, niweze kuona jeshi la malaika linalonizunguka ili nisitembee na hofu tena katika jina la Yesu. Namba 6, mwambie Mungu, ninaomba yule malaika aliyesafisha njia kwa wana wa Israeli anisafishie njia ya mwaka 2023. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nitatuma malaika wangu wakutangulie mbele zako, nami nitawafukuza Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi. Nilikuwa ni kazi ya malaika, sio kazi ya kina Joshua. Wakina Joshua waliingia tu, lakini vita walivyopigana asilimia kubwa ilipiganwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu maadui zako, vita vitakavyopiganwa ni malaika wako waende kukutangulia katika jina la Yesu. Nataka niombe Mungu akupe nguvu, Mungu akuinue. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako Wape nguvu, malaika wako wakaonekane ndani yao, macho yao yafunguliwe, maombi yao yakakumbushe kwamba malaika yupo, maombi yao yakumbushe ya kwamba yote yanawezekana kwako. Ndani ya mwezi huu na mwaka huu ukae mwaka wa mabadiliko kwao, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Kuna maombi yameandaliwa, unaweza ukayafuata. Siku nyingine nitafundisha kwa kirefu kuhusu malaika. God bless you.